Julius Masaburi ni diwani wa kata ya Chanika na ni naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Leo nimekuja kwenye mahafali ya Ushirika Vijana Center, chuo ambacho kimetoa kada mbalimbali za watu washonaji, wasusi, mafundi cherehani, madereva, wataalamu wa kompyuta na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa nini nimekuja? Nimekuja kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kila kukicha anahangaikia ajira za vijana. Na unapozungumzia ajira za vijana, watu wote hawezi kusema kwamba ni wasomi na wakaenda kuajiriwa kwenye maserikali na kadhalika. Lakini pia wako wengine ambao pia sio ni wasomi lakini wameopt kuja kwenye fani zao. Na kimsingi huko ndo tunapoajiri watu wengi zaidi. Kwa hiyo sisi sasa hivi sera yetu ni kuhakikisha kwamba 10% zinaenda kwa kina mama, kwa vijana na watu wenye mahitaji. Lakini wataalamu wetu wa namna hii ambao wao wanatusaidia kuwaelimisha vijana, maana yake sasa zile 10% kwa sababu sisi tunazo. Kwa mfano Ilala tunakusanya zaidi ya bilioni 80 kwa mwaka. Tafsiri yake ni kwamba zinaporudi kwa wale wanaokwenda kwa maana wananchi, zikafanye kazi mahususi. Sasa kazi yetu kama hizi, kuna mafundi ushonaji, kuna watu wa kucha, kuna watu wa mapambo na kadhalika. Kwa hiyo hao wanakuwa ni sehemu ya kutusaidia sisi zile fedha ambazo Mama Samia Suluhu Hassan amesema zirudi kwa wananchi, wao wanatusaidia kwenda kusimamia kwa maana ya kufanya kitu ambacho sisi tunakitarajia, kuliko mtu anachukua pesa mradi hana, hajui anaenda kufanyia nini, mwisho ukuta zile fedha zinapotea, wakati mwingine wanakimbia, wanashindwa tena kuja kukopa. Lakini sisi mkopo ule wa Mama Samia ni mkopo wa bila percentage. Sasa unapokuwa bila percentage, lazima uwafikie watu walengwa wahusika ambao wanakwenda kujua nini wanachoenda kuifanyia ile fedha. Kwa hiyo mimi pamoja na baraza zima la madiwani, kazi yetu ni kutekeleza sera ya Mama Samia Suluhu Hassan, sera ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa namna moja au nyingine lazima tujitahidi kwamba zinapokwenda zikafanye kazi ambayo kweli watu wamekusudia kuifanya. Lakini zinafanyaje kazi iliyokusudiwa? Kupitia watu ambao tayari wako wana mafunzo ya namna hii. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwa sababu chuo hiki ni kwamba haulipi gharama za chuo. Ni chuo ambacho ukija utaambiwa labda si uje na kitana, labda na nywele, alafu kinachobaki ni gharama zile za nauli kwa maana ya wazazi. Kwa hiyo wazazi wetu kule mitaani wawahimize vijana kuishia darasa la 7, kuishia form 4 ama kuishia form 6 sio mwisho wa maisha. Iko fani mbalimbali ambazo na zenyewe zinaweza kuwa sehemu ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wazazi wetu wahimizane, iwe rai kwa wao, walete vijana wao kwa wingi. Sio tu chuo hiki, viko vyuo vingi, tunajua kuna DSJ, kuna vyuo vingine vingi. Kwa hiyo wao kazi yao, kuna Amana Vijana Center. Kwa hiyo huko kote ni sehemu ambako vijana wanaweza kupata mafunzo mbalimbali. Wakija kwetu halmashauri kuja kuchukua mikopo, na sisi waturahisishia. Tunatoa mkopo kwa mtu ambaye anajua anaenda kufanyia nini kwa kile ambacho amejifunza kwenye competence based education ambayo ndugu zetu hao wanaitoa. Kwa hiyo sisi tupo na tuendelee pia kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kufanya kazi ile kwa weledi wa hali ya juu. Tunamwombea afya njema, tunamwombea mapambano mema. Yeye anapigana huko na sisi wasaidizi wake lazima tupigane chini kuwafikia wananchi ambao yeye ndiye kimsingi walimchagua kwa kura nyingi, na kwa sababu wanampenda wataendelea kumchagua tena. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, asante sana.
Kwa majina naitwa ndugu Magoye Luchagura Machela, ndiye mkurugenzi wa chuo cha Ushirika Vijana Center. Lengo na dhumuni la kuanzisha senta hii ni kwa ajili ya kusapoti vijana walioko katika mazingira magumu katika jiji la Dar es Salaam na mikoani na mikoa mingine pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa ajili ya kuwapa kozi fupi vijana wote walioko mitaani. Mafunzo haya vijana wengi wanachangia gharama ya uniform na kitambulisho tu pamoja na gharama yao ya mahafali. Kwa kuwa sisi ni Watanzania wazalendo, tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto za jamii kwa ujumla pamoja na kusapoti kwa kiasi serikali yetu pamoja na wadau mbalimbali katika nchi yetu. Sambamba na hiyo, Chama cha Mapinduzi ndio mshirika mkuu wetu katika chuo chetu, ndiye ambaye tuko naye bega kwa bega pamoja na wadau mbalimbali wa elimu hapa nchini. Hivyo tunayo furaha sana kwa siku ya leo, ni tarehe 30 na ndiyo tarehe yetu ya mahafali kwa chuo chetu.
Kwa vijana wa kozi mbalimbali ikiwemo hotel management, masuala ya upambaji, English course, driving school, masuala ya saluni. Kwa mantiki hiyo, tunayo furaha kuendelea kutoa kozi hizi, na sasa tunahitimu kwa vijana waliohitimu vijana 120, na mpaka hapa tarehe tumeshamaliza kudahili vijana au kuwafanyia usajili vijana si chini ya vijana 500 kutoka katika wilaya mbalimbali za mji wa Dar es Salaam, na tunatumaini kuendelea nao kuwapatia kozi hizi vijana hawa. Kwa mujibu wa leo shughuli hii tuliyoifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi mstahiki Naibu Meya wa Jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Ojambi Masaburi ameahidi kusapoti eneo hili kwa uhakika kwa kuwapa vijana mikopo mbalimbali, kwa sababu vijana wanategemewa kuwa katika vikundi mbalimbali vitakavyoweza kuwasapoti na kuwawezesha na kujikwamua kwa kadiri ya kozi zao au kada zao walizozichukua. Hivyo tunaendelea kushukuru na kuomba wadau mbalimbali waendelee kutusapoti kwa kadri na namna, kwa hali na mali, ili tuweze kufikia malengo, hususan vijana na sisi tunaosimamia vijana hawa pamoja na uongozi wa chama na serikali. Hivyo tunashukuru mpaka hapa tulipofikia ni mafanikio tunayoyaona makubwa, ila tu ombi letu kwa mahitaji ya chuo chetu, vijana waweze kupatiwa namna ya uwezeshwaji ikiwemo vifaa watakavyovitumia kujifunzia huko watakakokuwa kuendeleza maisha yao, pamoja na wengine vijana mbalimbali ambao watakuwa katika field, vijana wa hotel. Mantiki hiyo tunaiomba sana serikali iweze kututazama kwa jicho la pekee, jicho la thamani, kwa ajili ya kuhakikisha tuna support pamoja eneo hili ili tuweze kuendeleza gurudumu kama ilivyo ada kwa sera yetu ya nchi, kwamba vijana waweze kupatiwa mafunzo mbalimbali ili waweze kujitegemea baadaye kutegemea ajira na vitu vingine. Na chuo chetu lengo kuu kubwa, dhima kubwa ni kwa ajili ya kuondoa vijana walioko mitaani. Kijana aliyeko mtaani wanasema idle brain is a bishop of devil, kwamba akili iliyotulia haijishughulishi na lolote ni mtumishi wa shetani, kwa maana kwamba kijana huyu au mtoto huyu kama hana chochote cha kufanya, yuko mtaani, anapoweza kushawishiwa ni rahisi kushawishika na kuweza kuingia katika eneo ambalo sio stahiki, katika eneo ambalo linaweza kumgharimu maisha kiasi kwamba kuleta changamoto katika jamii. Hivyo mantiki hii ni kwamba vijana wote tunaendelea kuwasajili kila itwapo leo kuhakikisha wanapata kozi hizi, kwa kuwa serikali na wao wameliona jambo hili na wameahidi kutoa mikopo ya 10% ya pato la halmashauri kwa kila halmashauri. Tuko tayari kuwagrupu vijana na kuwapa namna ya utaratibu ya ujasiriamali. Tutalisimamia kama chuo na kuhakikisha vijana hawa watapata fedha hizo na kuweza kujiendeleza kwa namna ya kipekee. Tunashukuru mpaka hapo. Mimi kama mkuu wa chuo ninashukuru na naahidi kusema tutasimamia vyema eneo hili kwa ukamilifu, kwa akili zetu zote, kwa mioyo zetu zote, na Mungu atutie nguvu.
Kwa majina naitwa Zuhura Hussein, ni mhitimu, nimechukua kozi ya hotel management. Ya, katika fani yangu ya hotel management nimejifunza vitu vingi sana ambavyo before kabla sijaanza nilikuwa sivijui. Nimejifunza vingi sana, tunazungumzia hygiene, yani tumejifunza vitu vingi jinsi gani ya kuendo ambavyo kwa haraka haraka mtu ukikaa ukifikiria unaweza ukachukulia kwamba hoteli ni jambo dogo, kwamba ni sawa sana yule mtu ambaye anauza katika mama ntilie ya kawaida, lakini sio, ni kuna vitu ambavyo viko professional. Kwa hiyo nimejifunza namna gani ya kumwendo mgeni, nimejifunza namna gani ya kusave money na vitu vingine. Kwa hiyo naahidi hapa nikishatoka hapa nikishafika huko katika mahoteli mbalimbali nitatumia uweledi wangu.
Kwa majina naitwa Seif Sahidi Fadhili. Nimekuja ni muhitimu wa mafunzo haya yaliyotokea kwa kipindi kifupi. Mimi nilikuwa nikisomea kozi ya hotel management pamoja na supporting subject English. Kwa nilichokipata katika hoteli ndani ya muda huu mfupi, nimepata vitu vingi sana ambavyo mimi awali nilikuwa sivijui na wala nilikuwa sivitambui pia. Lakini katika hayo masomo yatanifanya mimi kuendelea kuwa maradufu au mzoefu wa yale mambo niliyosomea kama hoteli. Ni kwamba nimejifunza jinsi ya kumhudumia mteja, Nimejifunza jinsi ya kumhendo mteja pale anapofika katika mahara inayoitwa hotel. Wito wangu kwa vijana ni kwamba tusilale, vijana tuamke, kwani hizi fursa zinatokea kila kukicha, hizi fursa zinatokea kila siku. Wito wangu mkubwa kwa vijana, tupambane. Wito wangu mkubwa pia, tuwe na nguvu moja vijana, tushirikiane kwa kila jambo. Elimu ni kila kitu, elimu ni msingi katika maisha yetu, kwani hivi sasa hivi tunasikia vijana ndio wanaoongoza kwenye makundi ya ovyo kama panyarodi, wizi na ukabaji. Hivyo vijana wangu, ujumbe wangu mkubwa kwenu ni kwamba tushikamane, kwani elimu ni kila kitu katika maisha.